Okay, moja ya story ambazo zina trend huku East Africa ni kuhusu Ringtone Apoko. Watu wengi mnamjua Ringtone Apoko, amekuwa ni gospel artist ambaye ametrend nchini Afrika nzima kwa muda mrefu sana. Ringtone Apoko ni msanii ambaye ni Mkisii ambaye amekuwa akiimba for a very long time, na kusema kweli nyimbo zake zimekuwa ni baraka kwa sababu imekuwa ikigusa wasee sana. Now Ringtone Apoko ame collaborate na wasanii wakubwa sana Afrika ikiwemo Rose Muhando na wengineo, na nyimbo zake imeweza kuenda sana na kuenea, lakini all of a sudden Ringtone aliweza kupotea. Baada ya Ringtone kupotea zaidi ya mwaka mmoja hivi, kabla apotee, Ringtone alikuwa ameanza kuingia kwa maskandal nyingi, yeye na wasanii wa secular, kuingilia wasanii wenzake, kufanya nini. Kuna mambo mengi ambayo Ringtone Apoko alianza kufanya ambayo sio ya Mwenyezi Mungu, okay? Hakuwa na mind his own business. Yeye ndiye alikuwa ni kama msemaji wa secular world. Alianza kuattend mikutano ya secular world more kushinda crusade za Mwenyezi Mungu. Hapo ndio Ringtone Apoko alianza kuchange. So right now as we speak, Ringtone Apoko ameweza kushikwa na yuko kwa jela, kesi yake ikiendelea. Amejaribu kuomba bond, amenyimwa bond. Kwa sababu gani Ringtone Apoko ameweza kushikwa? Ringtone Apoko ameshikwa kwa sababu ya kesi ya shamba. Amejaribu kumnyang'anya mama fulani shamba kule Karen, lakini saa hii sasa amewekwa ndani because of that. Sio hiyo peke yake, Ringtone Apoko ameshakuwa akihusishwa na mambo ya mashamba sana sana. Kuna wakati miaka 2 kule nyuma alijaribu kulazimisha familia iweze kutoka kwa boma yao, akisema hiyo shamba ni yake, ameweza kuinunua. So makesi ya mashamba imekuwa ikimfuata hapa na pale. Now right now as we speak it's almost 1.5 years long, huyu jamaa hajawahi toa wimbo, okay? Amejipata kwa macases baada ya cases. Now tuliona kwa news kwamba Ringtone Apoko ameweza kushikwa na kesi yake inaendelea na amenyimwa bond. Now the problem is what happened to Ringtone Apoko. Kumbe kuna hii issue ya Wakristo ama wasanii wa Injili kuegemea sana upande wa secular. Unataka uimbe gospel na unataka at the same time utembee na watu wa secular. Hiyo ndio I believe watu wengi wanasema iliweza kubadilisha tabia ya Ringtone Apoko. Ringtone Apoko was once a good praise and worship member, alikuwa ana perform vizuri church na alikuwa anafanya mambo yake vizuri. All of a sudden everything changed, akachange na akaanza kuwa more in a secular world. Yeye hakuwahi imba wimbo ya mapenzi, hakuwahi fanya anything ambayo watu wanaweza sema kwamba amefanya kitu mbaya, lakini alikuwa anatembea mostly na akina Bahati, wakina Willy Paul, watu ambao walikuwa wameditch gospel, wameditch Mungu na wakaanza kufanya the secular songs. Now akatembea na wao sana, akatembea na wasanii wengi na akajihusisha sana kwa scandal. Yani kila siku ni scandal ya Apoko. Kila siku ako na watu wa news, anaongea na wao kuhusu mali zenye ako nazo, anaongea na wao kuhusu magari yenye ako nazo. Badala aende akihubiri gospel ya Mwenyezi Mungu, anaenda kila siku akiita wana wa habari kuonyesha gari mpya, kuonyesha nyumba ambayo amejenga Karen, kila kitu. So hapo ndio I believe uwepo wa Mwenyezi Mungu uliweza kumtoka, na baada ya kumtoka nao scandals zikaanza kuingia, because wakati roho wa Mungu amekutoka, roho wa shetani ndiye anaingia. Mfano Saul, kuanguka kwa Saul ilianza aje? Saul alianguka kwa sababu roho wa Mungu ilimtoka. Baada ya roho wa Mungu kumtoka, kuna roho chafu iliweza kumwingia. Now as we speak right now, let us pray for Ringtone Apoko because inasemekana tuombee wenzetu ambao wanaanguka, bali tusiwacheke. Now Ringtone Apoko ako kwa hali mbaya, wakati mgumu sana, kwa sababu hakuna kesi mbaya kama kesi ya mashamba. Kesi ya mashamba uange na consume a lot of money, inataka pesa nyingi sana, na ukiweza kufail kwenye hiyo kesi, kuna uwezekano ufungwe ndani ama upigwe fine ambayo sijui inaweza kuwa fine ya kiasi gani kulingana na worth ya shamba na mambo ambayo koti itaconsider, kuharibia wengine jina, kujaribu kunyang'anya mtu kitu yake kwa lazima na kadhalika. Now as we talk, Ringtone Apoko ako taabani. Tunakumbuka Ringtone Apoko wimbo ambaye alitoka nayo ya kwanza na ikaweza kutrend ambaye inaitwa Pamela. Okay, aliimba Pamela njoo kwa Yesu. I hope you watu wa kitambo wanajua hiyo wimbo. Na from then anasema aliuza CD, ile time ilikuwa time ya CD, na hiyo CD ndio ilikuwa CD ya kwanza kumpatia 1 million shillings, na hapo ndio maisha yake ilianza kuchange. Now as we know, Ringtone Apoko ametembea kwa gospel. Yeye ndiye one of the oldest gospel artists that we have in Kenya. Alianza kule nyuma enzi yenye kule nyuma kitambo, akiwa myoung, akiwa anatembea kwa makrusade, akiwa anafanya nini, na ameishi kwa gospel industry for so long until this time ambapo ameweza kupatwa na hii scandal. Now for what we are supposed to do as Christians, we are supposed to pray for Apoko ili aweze Kama ni ukweli alijaribu kunyang'anyana shamba, aweze kupita through this process vizuri, koti iweze kumsaidia ili arudishe shamba ya wenyewe na arudi aombe Mwenyezi Mungu, favor ya Mwenyezi Mungu irudi kwake, ili aanze kumtumikia Mungu inavyofaa, so that kesho ajue kwamba sio mali tu inaweza kuokoa mtu, bali ni Mwenyezi Mungu anaweza kuokoa mtu. So let us pray for him as he is undergoing this process pale kotini. Till the next time, JackBlue Africa, bless. Okay, moja ya story ambazo zina trend huku East Africa ni kuhusu Ringtone Apoko. Watu wengi mnamjua Ringtone Apoko, amekuwa ni gospel artist ambaye ametrend nchini Afrika nzima kwa muda mrefu sana. Ringtone Apoko ni msanii ambaye ni Mkisii ambaye amekuwa akiimba for a very long time, na kusema kweli nyimbo zake zimekuwa ni baraka kwa sababu imekuwa ikigusa wasee sana. Now Ringtone Apoko ame collaborate na wasanii wakubwa sana Afrika ikiwemo Rose Muhando na wengineo, na nyimbo zake imeweza kuenda sana na kuenea, lakini all of a sudden Ringtone aliweza kupotea. Baada ya Ringtone kupotea zaidi ya mwaka mmoja hivi, kabla apotee, Ringtone alikuwa ameanza kuingia kwa maskandal nyingi, yeye na wasanii wa secular, kuingilia wasanii wenzake, kufanya nini. Kuna mambo mengi ambayo Ringtone Apoko alianza kufanya ambayo sio ya Mwenyezi Mungu, okay? Hakuwa na mind his own business. Yeye ndiye alikuwa ni kama msemaji wa secular world. Alianza kuattend mikutano ya secular world more kushinda crusade za Mwenyezi Mungu. Hapo ndio Ringtone Apoko alianza kuchange. So right now as we speak, Ringtone Apoko ameweza kushikwa na yuko kwa jela, kesi yake ikiendelea. Amejaribu kuomba bond, amenyimwa bond. Kwa sababu gani Ringtone Apoko ameweza kushikwa? Ringtone Apoko ameshikwa kwa sababu ya kesi ya shamba. Amejaribu kumnyang'anya mama fulani shamba kule Karen, lakini saa hii sasa amewekwa ndani because of that. Sio hiyo peke yake, Ringtone Apoko ameshakuwa akihusishwa na mambo ya mashamba sana sana. Kuna wakati miaka 2 kule nyuma alijaribu kulazimisha familia iweze kutoka kwa boma yao, akisema hiyo shamba ni yake, ameweza kuinunua. So makesi ya mashamba imekuwa ikimfuata hapa na pale. Now right now as we speak it's almost 1.5 years long, huyu jamaa hajawahi toa wimbo, okay? Amejipata kwa macases baada ya cases. Nao tuliona kwa news kwamba Ringtone Apoko ameweza kushikwa na kesi yake inaendelea na amenyimwa bond. Now the problem is what happened to Ringtone Apoko. Kumbe kuna hii issue ya Wakristo ama wasanii wa Injili kuegemea sana upande wa secular. Unataka uimbe gospel na unataka at the same time utembee na watu wa secular. Hiyo ndio I believe watu wengi wanasema iliweza kubadilisha tabia ya Ringtone Apoko. Ringtone Apoko was once a good praise and worship member, alikuwa ana perform vizuri church na alikuwa anafanya mambo yake vizuri. All of a sudden everything changed, akachange na akaanza kuwa more in a secular world. Yeye hakuwa imba wimbo ya mapenzi, hakuwa ifanya anything ambayo watu wanaweza sema kwamba amefanya kitu mbaya, lakini alikuwa anatembea mostly na akina Bahati, wakina Willy Paul, watu ambao walikuwa wameditch gospel, wameditch Mungu na wakaanza kufanya the secular songs. Now akatembea na wao sana, akatembea na wasanii wengi na akajihusisha sana kwa scandal. Yani kila siku ni scandal ya Apoko. Kila siku ako na watu wa news, anaongea na wao kuhusu mali zenye ako nazo, anaongea na wao kuhusu magari yenye ako nazo. Badala aende akihubiri gospel ya Mwenyezi Mungu, anaenda kila siku akiita wana wa habari kuonyesha gari mpya, kuonyesha nyumba ambayo amejenga Karen, kila kitu. So hapo ndio I believe uwepo wa Mwenyezi Mungu uliweza kumtoka, na baada ya kumtoka nao scandals zikaanza kuingia, because wakati roho wa Mungu amekutoka, roho wa shetani ndiye anaingia. Mfano Saul, kuanguka kwa Saul ilianza aje? Saul alianguka kwa sababu roho wa Mungu ilimtoka. Baada ya roho wa Mungu kumtoka, kuna roho chafu iliweza kumwingia. Now as we speak right now, let us pray for Ringtone Apoko because inasemekana tuombee wenzetu ambao wanaanguka, bali tusiwacheke. Now Ringtone Apoko ako kwa hali mbaya, wakati mgumu sana, kwa sababu hakuna kesi mbaya kama kesi ya mashamba. Kesi ya mashamba uange na consume a lot of money, inataka pesa nyingi sana, na ukiweza kufail kwenye hiyo kesi, kuna uwezekano ufungwe ndani ama upigwe fine ambayo sijui inaweza kuwa fine ya kiasi gani kulingana na worth ya shamba na mambo ambayo koti itaconsider, kuharibia wengine jina, kujaribu kunyang'anya mtu kitu yake kwa lazima na kadhalika. Now as we talk, Ringtone Apoko ako taabani. Tunakumbuka Ringtone Apoko wimbo ambaye alitoka nayo ya kwanza na ikaweza kutrend ambaye inaitwa Pamela. Okay, aliimba Pamela njoo kwa Yesu.
I hope you watu wa kitambo wanajua hiyo wimbo. Na from then anasema aliuza CD, ile time ilikuwa time ya CD, na hiyo CD ndio ilikuwa CD ya kwanza kumpatia 1 million shillings, na hapo ndio maisha yake ilianza kuchange. Now as we know, Ringtone Apoko ametembea kwa gospel. Yeye ndiye one of the oldest gospel artists that we have in Kenya. Alianza kule nyuma enzi yenye kule nyuma kitambo, akiwa myoung, akiwa anatembea kwa makrusade, akiwa anafanya nini, na ameishi kwa gospel industry for so long until this time ambapo ameweza kupatwa na hii scandal. Now for what we are supposed to do as Christians, we are supposed to pray for Apoko ili aweze kama ni ukweli alijaribu kunyang'anyana shamba, aweze kupita through this process vizuri, koti iweze kumsaidia ili arudishe shamba ya wenyewe na arudi aombe Mwenyezi Mungu, favor ya Mwenyezi Mungu irudi kwake, ili aanze kumtumikia Mungu inavyofaa, so that kesho ajue kwamba sio mali tu inaweza kuokoa mtu, bali ni Mwenyezi Mungu anaweza kuokoa mtu. So let us pray for him as he is undergoing this process pale kotini. Till the next time, JackBlue Africa, bless. Okay, moja ya story ambazo zina trend huku East Africa ni kuhusu Ringtone Apoko. Watu wengi mnamjua Ringtone Apoko, amekuwa ni gospel artist ambaye ametrend nchini Afrika nzima kwa muda mrefu sana. Ringtone Apoko ni msanii ambaye ni Mkisii ambaye amekuwa akiimba for a very long time, na kusema kweli nyimbo zake zimekuwa ni baraka kwa sababu imekuwa ikigusa wasee sana. Now Ringtone Apoko ame collaborate na wasanii wakubwa sana Afrika ikiwemo Rose Muhando na wengineo, na nyimbo zake imeweza kuenda sana na kuenea, lakini all of a sudden Ringtone aliweza kupotea. Baada ya Ringtone kupotea zaidi ya mwaka mmoja hivi, kabla apotee, Ringtone alikuwa ameanza kuingia kwa maskandal nyingi, yeye na wasanii wa secular, kuingilia wasanii wenzake, kufanya nini. Kuna mambo mengi ambayo Ringtone Apoko alianza kufanya ambayo sio ya Mwenyezi Mungu, okay? Hakuwa na mind his own business. Yeye ndiye alikuwa ni kama msemaji wa secular world. Alianza kuattend mikutano ya secular world more kushinda crusade za Mwenyezi Mungu. Hapo ndio Ringtone Apoko alianza kuchange. So right now as we speak, Ringtone Apoko ameweza kushikwa na yuko kwa jela, kesi yake ikiendelea. Amejaribu kuomba bond, amenyimwa bond. Kwa sababu gani Ringtone Apoko ameweza kushikwa? Ringtone Apoko ameshikwa kwa sababu ya kesi ya shamba. Amejaribu kumnyang'anya mama fulani shamba kule Karen, lakini saa hii sasa amewekwa ndani because of that. Sio hiyo peke yake, Ringtone Apoko ameshakuwa akihusishwa na mambo ya mashamba sana sana. Kuna wakati miaka 2 kule nyuma alijaribu kulazimisha familia iweze kutoka kwa boma yao, akisema hiyo shamba ni yake, ameweza kuinunua. So makesi ya mashamba imekuwa ikimfuata hapa na pale. Now right now as we speak it's almost 1.5 years long, huyu jamaa hajawahi toa wimbo, okay? Amejipata kwa macases baada ya cases. Now tuliona kwa news kwamba Ringtone Apoko ameweza kushikwa na kesi yake inaendelea na amenyimwa bond. Now the problem is what happened to Ringtone Apoko. Kumbe kuna hii issue ya Wakristo ama wasanii wa Injili kuegemea sana upande wa secular. Unataka uimbe gospel na unataka at the same time utembee na watu wa secular. Hiyo ndio I believe watu wengi wanasema iliweza kubadilisha tabia ya Ringtone Apoko. Ringtone Apoko was once a good praise and worship member, alikuwa ana perform vizuri church na alikuwa anafanya mambo yake vizuri. All of a sudden everything changed, akachange na akaanza kuwa more in a secular world. Yeye hakuwa imba wimbo ya mapenzi, hakuwa ifanya anything ambayo watu wanaweza sema kwamba amefanya kitu mbaya, lakini alikuwa anatembea mostly na akina Bahati, wakina Willy Paul, watu ambao walikuwa wameditch gospel, wameditch Mungu na wakaanza kufanya the secular songs. Now akatembea na wao sana, akatembea na wasanii wengi na akajihusisha sana kwa scandal. Yani kila siku ni scandal ya Apoko. Kila siku ako na watu wa news, anaongea na wao kuhusu mali zenye ako nazo, anaongea na wao kuhusu magari yenye ako nazo. Badala aende akihubiri gospel ya Mwenyezi Mungu, anaenda kila siku akiita wana wa habari kuonyesha gari mpya, kuonyesha nyumba ambayo amejenga Karen, kila kitu. So hapo ndio I believe uwepo wa Mwenyezi Mungu uliweza kumtoka, na baada ya kumtoka nao scandals zikaanza kuingia, because wakati roho wa Mungu amekutoka, roho wa shetani ndiye anaingia. Mfano Saul, kuanguka kwa Saul ilianza aje? Saul alianguka kwa sababu roho wa Mungu ilimtoka. Baada ya roho wa Mungu kumtoka, kuna roho chafu iliweza kumuingia. Now as we speak right now, let us pray for Ringtone Apoko, because inasemekana tuombee wenzetu ambao wanaanguka, bali tusiwacheke. Now Ringtone Apoko ako kwa hali mbaya, wakati mgumu sana.
Kwa sababu hakuna kesi mbaya kama kesi ya mashamba. Kesi ya mashamba uange na consume a lot of money, inataka pesa nyingi sana, na ukiweza kufail kwenye hiyo kesi kuna uwezekano ufungwe ndani ama upigwe fine ambayo sijui inaweza kuwa fine ya kiasi gani kulingana na worth ya shamba na mambo ambayo koti itaconsider, kuharibia wengine jina, kujaribu kunyang'anya mtu kitu yake kwa lazima na kadhalika. Now as we talk, Ringtone Apoko ako taabani. Tunakumbuka Ringtone Apoko, wimbo ambaye alitoka nayo ya kwanza na ikaweza kutrend ambaye inaitwa Pamela. Okay, aliimba Pamela njoo kwa Yesu. I hope you watu wa kitambo wanajua hiyo wimbo. Na from then anasema aliuza CD, ile time ilikuwa time ya CD, na hiyo CD ndio ilikuwa CD ya kwanza kumpatia 1 million shillings, na hapo ndio maisha yake ilianza kuchange. Now as we know, Ringtone Apoko ametembea kwa gospel, yeye ndiye one of the oldest gospel artists that we have in Kenya. Alianza kule nyuma enzi yenye kule nyuma kitambo, akiwa myoung, akiwa anatembea kwa makrusedi, akiwa anafanya nini, na ameishi kwa gospel industry for so long until this time ambapo ameweza kupatwa na hii scandal. Now for what we are supposed to do as Christians, we are supposed to pray for Apoko ili aweze kama ni ukweli alijaribu kunyang'anyana shamba aweze kupita through this process vizuri, koti iweze kumsaidia ili arudishe shamba ya wenyewe na arudi aombe Mwenyezi Mungu, favor ya Mwenyezi Mungu irudi kwake ili aanze kumtumikia Mungu inavyofaa, so that kesho ajue kwamba sio mali tu inaweza kuokoa mtu, bali ni Mwenyezi Mungu anaweza kuokoa mtu. So let us pray for him as he is undergoing this process pale kotini. Till the next time, JackBlue Africa, bless.